Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na Harmonize Konde Boy. Waswahili wanasema kutangulia sio kufika na mdogo mdogo ndo mwendo. So hicho ni kitu ambacho ameprove Harmonize Konde Boy baada ya kuachia ngoma yake ya Sandakalawe ambayo kwa muda mrefu sana bwana, hii ngoma ilikuwa ikisuasua siku ya kwanza ile ilivyotoka. Na Zuchu naye pia aliachia nyimbo yake ya Nyumba Ndogo, lakini sasa kitu cha ajabu ni kwamba watu walishangaa sana kuona kwamba Harmonize anakimbizwa na Zuchu tena nusu yake, kwa sababu ukiangalia kipindi ambapo nyimbo ya Harmonize ina views 300,000, nyimbo ya Zuchu tayari ilikuwa ikiwa na views 600,000 na kuendelea. So baada ya muda tu ni kwamba tokea siku ile hata haikuisha, ghafla tu nyimbo ya Harmonize ikafikisha views milioni 1, ambapo ilikuwa ni kitu ambacho watu wengi sana walishangazwa baada ya kuona hivyo. Sasa ukiwa kama mdau, hilo swala sijui wewe unalizungumziaje, lakini watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba Harmonize amenunua views, lakini siku ya leo Harmonize bwana amefikisha views milioni 5 na nyimbo ya Zuchu kule imepigwa gepo kubwa sana ukilinganisha na ile takwimu ambavyo walivyokuwa wanaenda pamoja. Nyimbo ya Zuchu ina views milioni 2 na laki saba, lakini ukiangalia huku ngoma ya Harmonize Konde Boy tayari imeshafikisha views milioni 5 ndani ya siku 6 na inazidi kwenda mbele, yani sio kwamba imekwama, inazidi kwenda mbele. Nyimbo nyingine ambazo zilitoka pamoja ni pamoja na nyimbo ya Kamata ya Diamond Platnumz ambayo ina views milioni 3 na laki tano na video ya Salute ya Alikiba na featuring Rude Boy wa P Square ina milioni 3 na laki mbili. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen, lakini pia vile vile ye mwenyewe Harmonize sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kufikisha views hao milioni 5 ndani ya siku 6, ni kwamba ameweka posti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaonyesha ile countdown ya views kuanzia 0 mpaka milioni 5, ambapo ye mwenyewe sasa Harmonize ameandika kwamba thank you for 5 million on week, who is ready for the next one to smash before the biggest album, akiwa anamaanisha kwamba asanteni sana kwa kunipa hao views milioni 5 ndani ya wiki moja, na pia vile vile nani yuko tayari kwa ajili ya ngoma nyingine, kwa sababu nilishaahidi kwamba nitatoa ngoma mbili hit and then nitadondosha album kubwa kuliko zote. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amegusia. So ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hilo? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.